Kongo, Kongo, nchi ya Kongo, nchi ya Kongo, mpaka lini? Hii mateso yote, hii miaka yote, batu banateseka, banauawa, banaonewa, yani vita kila siku yenye haiishi Kongo, mpaka lini? Batu wanajiuliza, je, Mungu anasikiaka tena maombi wala je? Batu wamefunga, batu wameomba, batu wanakesha, batu wanalia miaka na miaka, vitu havibadilikaki. Inakuwa nini Mungu? Zambi gani watu wamefanya ili mambo yasibadilike? Leo adui anaonekana, kesho anapotea, tunazania vinaishia pale. Mpaka lini? Watu wengi wanajiuliza, wengi wamerudi nyuma, wengi wamekata tamaa, wengi imani imepoa, sababu hawaelewi. Hawaelewi ni nini mateso mpaka hivi. Na wengine wanakuja sasa na habari za hofu. Mnajua adui amekamata nchi. Oh, Masisi imeanguka. Oh, Minova imeanguka, Rutshuru imeanguka. Alors. Ndugu yangu, nani alikuambia kama leo unasikia imeanguka, kesho haitasimama tena? Natafuta kuambia Wakongomani ambao wana imani, imani iliyo thabiti, hapana imani ya woga, ya mashaka. Wale ambao wanamjua Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi, Almighty God. Wale ambao wamekwisha kuona ishara za Mungu, wanajua huyu Mungu yu hai, Mungu anasemaka, Mungu anasikiaka, Mungu anatendaka. Wale ndio ambao niko natafuta kuwaambia. Na wengine wasikilize tafadhali. Tunajua habari za Ayubu. Ayubu walikuwa wakia kumwambia mahabari eti vitu vyako yote vimeharibika, mali yako yote imeharibika, oh, wanyama wako wote maana vitu vyote vimekwisha na watoto wako wote wamekufa. Ayubu aliteseka sana maisha yake. Lakini Ayubu alifanya nini? Ayubu alishukaka kwa magoti. Ayubu akasujudia. Hakuanza kusema mengi mengi, oh, kuanza kusema vibaya huyu Mungu hivi na nini. Ayubu hakumkosea Mungu, lakini akasema nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi na nitarudi vile vile uchi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu alimwabudu Mungu. Hata tukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 29 mstari wa 35, tukisoma hapo juu tutaona habari za Lea mke wa Yakobo. Aliteseka sana huyo mama, lakini alipochukua mimba yake ya 4 akasema mara hiyo nilishalia, nilishachoka, nilishafanya iwezekanayo, lakini leo nitamshukuru Mungu, nitamwabudu, nitamcelebrate. Akapatia mtoto jina la Yuda. Huu ni wakati wa Wakongomani kuomba maombi ya shukrani. Mungu, uliona tutapitia haya yote, uliona tutapitia haya madharau yote. Adui anatuonea kiwango cha ajabu na ya kutisha. Wandugu wetu kati yetu tunasaliti, tunatrair nchi yetu ya Kongo. Ile inainua, inapatia adui hata kiburi, ile inatuletea hasara. Lakini Mungu ni mwaminifu kwake na deni ya mwanadamu. Mungu tunayemwamini, Mungu aliyetuita kwa kazi yake, Mungu wa Wakongomani. Kama haiko Mungu wako wewe ndugu yangu, Mungu wasema si Mungu wa Mitamba, wa mama Mitamba, wa Damireye, wa Damitamba. Mungu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, ni mwaminifu. La louange, tumuadore. La louange brise les chaînes. Louange ni kitu ya muhimu sana. Ukishashindwa kwa maombi ya intercession, ya kumlilia Mungu, ukishashindwa kwa maombi ya kila aina, ingia mu louange, ingia mu adoration, na utashangaa kwa rehema zake. Tumshukuru Mungu katika yote tunayoyapitia katika nchi ya Kongo. Ni muda wa kumshukuru Mungu. Awabariki sana. Ni ujumbe niliokuwa nao kwa asubuhi ya leo. Ni mjakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba. Amani kwenu. Mungu anapenda Kongo na sisi tunapenda Kongo, na Kongo haitaanguka hata nini ifike. Adui Ainuke afanye awezayo, hata faulu, maana huu Mungu hasemake uongo. Kongo ni nchi ya ahadi.